I loved the title of the sermon, Fighting Future Battles.
Nimependa sana ule ujumbe, kupigana vita vijavyo.
To me, that was very key and very outstanding.
Kwa mimi hii ilikuwa ni ufunguo na kitu ambacho kimesimama,
Because each one of us,
kwa sababu kila mmoja wetu
we are fighting battles.
tunapigana vita.
Give us the monitors. The monitors are switched off. The monitors are, yeah, give us, we must hear what we are saying.
Tunatakiwa tujisikie tunapoendelea.
That's correct. We must hear ourselves.
Tunatakiwa tujisikie wenyewe kwenye hizi.
So we are all fighting future battles.
Na sisi sote tunapigana vita vijavyo.
And I'm almost going to pick it from there.
Natamani na naweza nikatokea hapo.
And I'm going to deal with almost the same.
Nataka nishughulikie mambo hayo hayo.
Somebody say future battles.
Mmoja aseme vita vijavyo.
Say it again.
Sema tena vita vinavyokuja.
And we're going to go into the word.
Tunapokwenda kwenye neno
Ephesians chapter number 6, verse number 12.
Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12.
Read it for us, please.
Hebu tusome kwa niaba yetu.
Ephesians 6, verse number 12.
Waefeso 6 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema kwenye Waefeso 6 mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
For we do not wrestle against flesh and blood,
Kwa maana sisi hatushindani juu ya damu na nyama,
but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness
bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika nyakati hizi,
of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places.
na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Paul is bringing something very powerful to the church.
Paulo analeta jambo la muhimu sana kwa kanisa.
When the archbishop was speaking about the future battles,
Wakati askofu mkuu anazungumza habari ya vita vijavyo,
immediately I realized
pale pale nikagundua
that failure does not come when you fail.
kushindwa hakuji pale unaposhindwa.
Failure was in your past but manifested in the future.
Kushindwa kunakuwa katika nyakati zilizopita, lakini kunajidhihirisha siku za mbele.
Because of what we call future battles.
Ndio inasababisha vita vijavyo.
And I'm going to show you something powerful
Ninaenda kuonyesha kitu fulani chenye nguvu mno
as I deal with confronting
ninaposhughulika na kushambulia
spiritual roadblocks in our lives.
vile vizuizi vya kiroho kwenye njia yako.
So Paul introduces
Paulo anatambulisha
a very powerful subject.
somo la muhimu sana.
He says we are in a battle.
Anasema sisi tuko kwenye vita, lakini vita tulivyomo ndani sio vya kimwili na ni vya kiroho.
But the battle we are in is not physical. It is spiritual. Why is it spiritual?
Kwa nini ni vya kiroho?
Because it is not addressing where you are.
Kwa sababu hazishughulikii pale ulipo,
It is addressing where you are going.
inashughulikia kule unakokwenda.
Therefore, you must get ready
Ndio maana unatakiwa uwe tayari kushinda hivi vita.
to win this battle. Why is Paul saying we wrestle not flesh and blood?
Kwa nini Paulo anasema hatushindani juu ya damu na nyama?
Yeah, I'm going to go slow because I need these people to catch this.
Nitakwenda taratibu kwa sababu nataka mtu apokee.
Paul is saying we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, powers and rulers of darkness.
Anachosema Paulo, hatushindani juu ya mwili na damu, lakini juu ya mamlaka za giza na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho.
Paul is introducing life in the spirit.
Paulo anatambulisha maisha katika ulimwengu wa roho.
I came to discover the building of this church is physical,
Nimekuja kugundua jengo hili tunaliona ni jengo la kimwili, yani, lakini
but the growth is spiritual.
kukua kwake ni kwa kiroho.
That's why today we have buildings that are empty
Na ndiyo maana leo tuna majengo lakini ni matupu, kwa sababu
because the building of the Structure is natural, but the growth is spiritual.
Jengo lililojengwa katika ni la kawaida, lakini ukuaji ni wa kiroho.
Life is in the spirit.
Hivyo maisha yako katika roho.
I want you to hear me.
Nataka ukione ni kiroho inayoruhusu kimwili.
It is the spiritual that permits the physical. If the spiritual has not permitted you,
Kama katika ulimwengu wa roho hujaruhusiwa, hautaweza kupata
you can never experience what you are experiencing in the physical.
kile unachotakiwa ukione katika ulimwengu wa mwili.
Let me make it easy for you.
Ambacho
Let me make it easy for you.
hebu nirahisishe kwa
A wedding it is physical, but marriage is spiritual.
harusi ni ya kimwili, lakini ndoa ni ya kiroho.
That's why people can wed, but they fail to stay together.
Na ndio maana watu wanaweza kufunga ndoa lakini wanashindwa kuishi pamoja.
And yet they pay so much money
Waliweka hela nyingi
driving a limousine, hiring the best hall in Dar es Salaam, hiring the biggest hall in Dar es Salaam.
kwenye sherehe. Niko kwenye biashara ya vita hapa Dar es Salaam.
It's a wedding. It's a wedding.
Ni harusi,
And the wedding dress
na lile gauni, nguo za harusi
may be up to $10,000.
zinaenda kwa gharama kubwa mno.
That is physical.
Zile ni za kimwili, lakini sio ndoa yenyewe, kwa sababu ndoa ni ya kiroho.
But that is not marriage. Marriage is spiritual. You can be permitted to hire a car and marry a woman, but until the spiritual has permitted the physical, the physical can never manifest.
Unaweza ukaruhusiwa kununua gari na kumwoa mwanamke mpaka roho katika roho imeruhusu katika mwili, kwamba katika kimwili haiwezi kudhihirika.
Let me go further.
Hebu niende mbele kidogo.
Education is physical, but employment is spiritual.
Elimu ni ya kimwili, ajira sasa ni ya kiroho.
That's why we have people who are educated, but they are not working.
Na ndio maana tuna ambao wana elimu lakini hawafanyi kazi.
Am I talking to someone?
Kuna mtu nazungumza naye hapa, hebu nilete hivi.
Let me bring it home. Hard working, hard working.
Kufanya kazi kwa bidii.
Kufanya kazi
Yes, working hard. Kufanya kazi kwa bidii ni ya kimwili, mafanikio ya kiroho.
is physical, but success is spiritual. Therefore, Paul is saying, we don't wrestle against flesh and blood, but we address things in the spirit.
Hivyo Paulo anasema hatushindani juu ya damu na nyama, damu na nyama, lakini tunashindana vita katika roho.
Let me help you.
Hebu nikusaidie.
This is the reason why when Jesus came to die, you talk about the blood of Jesus,
Hiyo ndio maana sababu Yesu alipokuja kufa, tunazungumzia kuhusu damu ya Yesu, lakini Yesu hakuomba,
but Jesus never bled once. He never bled once.
alitoa damu mara moja.
When Jesus came to die, we preach about the blood of Jesus.
Yesu alipokuja kufa, tunahubiri kuhusu damu ya Yesu, lakini damu ya Yesu alikuja kutoka sehemu moja tu ya mwili.
But the blood of Jesus did not come from one part of the body. Jesus bled 7 times in 7 different places.
Yesu aliomba mara 7 katika mahali tofauti.
He first time to bleed when he sweated blood in the Garden of Gethsemane.
Mahali pa kwanza pa kutoa damu alipokuwa akitoka jasho la damu pale kwenye bustani ya Getsemani,
He was dealing with something spiritual.
alikuwa anashughulikia vitu vya kiroho.
When he bled, when he sweated blood,
Pale alipokuwa anatoka jasho la damu,
he was fighting the enemy.
alikuwa anapambana na adui ambaye alikuwa anamwambia,
That was telling him, allow this cup to bypass you.
ruhusu hiki kikombe kinipite,
Allow this cup to bypass you.
ruhusu hiki kikombe kinipite.
Then quickly he said, let not my will be done, but let the will of the Father be done.
Baadaye haraka akasema, sio mapenzi yangu yafanyike, mapenzi yako Baba yafanyike.
So that blood gave you victory over the will.
Na hivyo ile damu ilikupa ushindi juu ya mapenzi yako.
You can make decisions that will please God.
Unaweza ukaweka mapenzi itakayopendeza Mungu.
Then he went to the cross.
Hivyo walienda msalabani, waliweka kwenye mikono na
They put a nail and the blood came.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
It is not only that.
Na sio tu hiyo peke yake, Yesu anakufa pale msalabani, anavuka, anavuka damu sehemu mbalimbali,
Jesus is dying on the cross. He is preaching in different places because the death of Jesus, we crucified on the cross, it is physical, but the preaching is spiritual.
kwa sababu kifo cha Yesu alikuwa tumesulubiwa msalabani, ni ya kimwili, lakini kuvuja damu ilikuwa ni ya kiroho.
Then the Bible says, when he was on the cross, they took a crown of thorns
Na Biblia inasema alipokuwa msalabani wakachukua taji la miiba
and they put it on his head.
na wakaweka kichwani kwake, na zile miiba zikaingia fuvu la kichwa na damu ikatoka.
And the thorns, they entered the skull, and the blood came out. Jesus, by that blood, is addressing the case of poverty in the book of Genesis.
Yesu kwa ile damu aliondoa depression, aliondoa ile roho ya umaskini kwenye kitabu cha Ufunuo cha Mwanzo, na kile unacho
When man sinned, God said the ground
Bwana anasema ile taji itatoa miba.
shall produce thorns. So thorns are a sign of poverty.
Hiyo miba ni ishara ya umaskini.
So when they put a crown of thorns and the blood came out, poverty was addressed.
Wanapoweka ile taji ya miba na damu ikatoka, umaskini ulishughulikiwa.
I announce to you, restoration, Bible Church shall produce millionaires in dollars in Tanzania in the name of Jesus.
Na tangaza kwako restoration, Bible Church itatoa mamilionea kwa dola kwa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo.
Ladies and gentlemen, it is not only that.
Mabibi na mabwana, sio tu hiyo pekee, alipokuwa msalabani wakamchoma mkuki, wakamchoma hapa moyo, maji na damu ikatoka.
When he was on the cross, they came with a spear, they pricked the side, water and blood came out. And Jesus said, the Spirit of God is upon me, for he has anointed me to preach the gospel to the poor and to bind the broken heart.
Yesu Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa sababu alipaka mafuta kuhubiri injili kwa maskini na kufunga ile mioyo iliyoharibiwa.
So there is no trouble that must break your heart, that you commit suicide, because the blood of Jesus that came on the side can heal anything, can heal a broken heart, can heal a broken heart, can heal a broken heart, can heal a broken heart.
Na hivyo hakuna matatizo itakayeharibu moyo wako, itakayosababisha ujinyonge, kwa sababu damu ya Yesu iliyotoka kwenye moyo inaponya moyo ulioumizwa, inaponya moyo ulioumizwa, inaponya moyo ulioumizwa, inaponya moyo ulioumizwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ladies and gentlemen, Paul says, we don't fight against flesh and blood, but our fight is in the spirit.
Mabibi na mabwana, Paulo anasema hatupambani juu ya damu na nyama, juu ya damu na nyama, bali vita vyetu viko katika roho.
Graduation. Graduation with a master's degree is physical, but to be employed,
Kuhitimu master's degree ni ya kimwili, lakini kuajiriwa ni ya kiroho.
it is spiritual. I prophesy in the name of Jesus, from today, whatever has been hindering your physical manifestation, my Father in heaven is about to give you permission in the name of Jesus.
Na tabiri katika jina la Yesu, kuanzia leo, chochote kilichokuzuia maisha yako ya kimwili, Baba yangu wa mbinguni yuko tayari kukupa wewe ruhusa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Fighting future battle.
Lazima upambane vita vya mbele.
Let us do one case study.
Hebu tufanye jambo moja la muhimu, tusome jambo moja la muhimu ndani ya Biblia.
One case study in the Bible. One case study in the Bible.
Jambo moja la muhimu ndani ya Biblia.
Listen to me.
Nisikize kwa mimi, nisikize vizuri.
Listen to me. That's why if you want to change your life, learn how to address matters in the spirit.
Ndio maana kama unataka maisha yako yabadilike, jifunze kushughulikia mambo katika roho.
Learn how to, you have remained in the same place.
Jifunze kushughulikia mambo
Archbishop has made a prophetic declaration that levels are changing.
Askofu ameachilia neno la kinabii ambayo inabadilisha viwango
Until your mindset change, your giving must change, your prayer life must change, your commitment must change.
mpaka kiwango cha akili yako ibadilike, utoaji wako utabadilika, maombi ya maisha yako ya maombi yatabadilika, kujitoa kwako kutabadilika.
Allow the Spirit to change to affect your physical.
Ruhusu roho kubadilika.
One case study.
Jambo moja la muhimu tujifunze.
And we're going to pray. Hey, hey.
Hii ya mwili ya
That's why to buy a car is physical.
na ndio maana kama
To buy a car is physical.
kununua gari ni ya kimwili, la kulitunza ni ya kiroho.
But to keep it is spiritual. To build a house is physical.
Kujenga nyumba ni ya kimwili, kuimaliza sasa ni ya kiroho.
But to complete it is spiritual. Because it's a realm of the spirit that gives you permission
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho inakupa wewe ruhusa
to complete it in the physical.
kumaliza hiyo biashara.
John chapter number 4.
Yohana sura ile ya 4, ninamsikia Roho Mtakatifu.
I feel the Holy Ghost. Someone's life is about to change. Tanzania, get ready.
Tanzania jiandae.
I say you are about to win the battles in the spirit.
Ninasema unaenda kushinda vita katika
Your future is secure in the name of Jesus.
hatima yako iko salama katika jina la Yesu.
John chapter number 4.
Yohana ile sura ya 4.
Let us start reading from verse number 7.
Hebu tuanze kusoma ule mstari wa 7.
We'll read a couple of verses.
Tutasoma mistari kadhaa, hivyo utaweza kuelewa.
Then you're going to understand why you go forward, you come back.
Ndio maana unakwenda mbele alafu unarudi nyuma, unakwenda mbele unarudi nyuma.
You go forward, you come back. I was called by God when I was 17.
Nimeitwa na Mungu nikiwa na miaka 17, nikiwa na miaka 21, alikuwa anachunga kanisa katika nchi ngeni, nikiwa kama mchungaji msaidizi.
When I was 21, I was pastoring a church in a foreign land as an assistant pastor. But when I started my own ministry for 12 years, it never grew.
Nilipoanza huduma yangu mwenyewe kwa miaka 12, kanisa halikukua.
I prayed all prayer.
Niliomba maombi yote, halikukua.
It never grew. The calling of God on going to Bible school is physical, but to operate.
Wito wa Mungu wa kwenda chuo cha Biblia ni ya kimwili, lakini
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
15.
15.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo,
Unipe maji hayo,
nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Hey! Verse 16.
Yesu akamwambia,
I like Yesu akamwambia,
nenda kamwite mumeo
go and call your husband.
uje naye hapa.
Yes.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
I don't have a husband.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
19.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
This is a case study I'm bringing to you.
Hiki ni jambo la kujifunza ninaloleta kwako.
I like Yesu akamwambia.
Jesus spoke to him.
I love that.
Ninapenda hilo.
Is that Jesus is speaking.
Yesu anasema
Now, here is the thing I want you to catch.
hapa kuna kitu nataka ukipate.
So Jesus is revealing something here.
Yesu anafunua kitu hapa.
I said to you, beauty is in the physical,
Ninasema kwako, kujenga iko katika mwili,
but attraction is spiritual.
lakini kuvuta ni ya kiroho.
Where you are,
Pale ulipo
you need to understand the power of the Spirit.
unahitaji kuelewa nguvu ya Roho.
If you want to win future battles, you must win in the Spirit.
Ili uweze kushinda vita vijavyo, lazima ushinde katika Roho.
The Bible said a Samaritan woman was going to the well to get the water.
Biblia inasema huyu mwanamke Msamaria alikuwa anakwenda kuchota maji, na anakuja pale mwanamke anakwenda kwenye kisima kuchota maji ili aje apike, aje aoshe mavyombo, au afanye kitu.
As a culture, a woman will go to the well, collect the water, come and cook, come and wash dishes, come and do something. On this particular day, when she went to the well, she found Jesus.
Siku hii alipokuwa anakwenda kisimani
Wanted to bless a widow.
Elisha anataka kumbariki mwanamke yule mjane, akamwambia nitengenezee kitu nile.
He said, "Make me something to eat." When Jesus wanted to help a Samaritan woman, he said, "Give me water."
Alipomtembelea mwanamke Msamaria, akamwambia nipe mimi maji
So when your destiny is about to be changed, God will appear like a beggar.
ili kusudi maisha yako yabadilike. Mungu anatokea kama ombaomba, anahitaji kitu kutoka kwako, inaonekana anabadilisha hatima yako.
He will demand something from you, but he's not taking it. He's changing your future. He said, "Give me water.
Anamwambia nipe maji ninywe,
Give me water to drink."
nipe maji ninywe.
And she said, "No.
Akasema hapana, inawezekanaje Myahudi aombe maji kwa Msamaria?
How can a Jew ask water from a Samaritan?" The Jews and the Samaritans, they have got no dealings.
Wayahudi na Wasamaria hawachangamani.
Jesus said, "If you knew the gift that asked water from you, you would have asked of the water.
Yesu akamwambia, kama ungelijua gharama iliyoomba maji kutoka kwako, ungemwomba yeye, ungeniomba mimi maji,
Because the water that you have, when you drink, you'll be thirsty again.
kwa sababu maji ulionayo unapokunywa utapata kiu tena.
But the water that I give, when you drink it, out of you shall flow rivers of living water."
Yale maji ninayokupa mimi unapoyanywa kutoka ndani yako kutatoka mito ya maji yaliyo hai.
Jesus, Jesus,
Yesu, Yesu,
the water that you are crying about,
maji unayoyalilia
they are like the flower a widow was crying about.
sawasawa na mwanamke yule mjane alikuwa na
We have enough to eat, me and my son.
tunayo chakula na baada ya kula na tunakufa.
After we eat, we die. There are certain seeds and offering
Kuna baadhi ya mbegu na sadaka hatuli kwa sababu utakufa.
you don't eat them because you die. We have only enough to eat, me and my son.
Tunayo ile ya kutosha kula mimi na mwanangu, baada ya kula tunakufa.
After we eat, we will die. Elijah said, "Don't eat.
Elisha akasema usile sasa, tutengeneza keki kwa ajili ya nabii ili aweke mkono kwenye bega lako, ili unaposhuti ule mkuki wa Bwana, ule mshale wa Bwana.
Make a cake. Give to a prophet. He shall put a hand on your shoulder so that when you shoot, the arrow shall be of the Lord." Jesus, you have got nothing to do the water.
Yesu, hauna chochote cha kupokea maji.
Are you greater than Jacob?
Wewe ni mkuu kuliko Yakobo.
Everything this woman is thinking is in the physical.
Chochote mwanamke anachofikiria kiko kimwili,
But Jesus is addressing a spiritual matter.
lakini Yesu anashughulikia mambo katika roho.
And the woman said, "If your water shall not make me thirst again, give me the water."
Na huyu mwanamke akasema, maji yako hayatanifanya mimi niwe na kiu, nipe hayo maji.
Jesus now knew that I've got you.
Yesu akajua ndiye amempata.
Now you are ready.
Sasa uko tayari.
The subject change.
Kuna kitu kimebadilika.
In the theology, we say a problem is creativity.
Sasa tatizo,
Because it's only when you create a problem, you can create a solution.
unapotengeneza tatizo unatengeneza suluhisho.
Go and call your husband.
Akamwambia nenda kamwite mume wako.
The woman said, "I have no husband."
Mwanamke akasema sina mume.
That is now the issue.
Sasa hapa ndio tatizo, sina mume, sina mume.
I have no husband. I have no husband. And Jesus said to her, in saying you have no husband, you have spoken the
Yesu akamwambia, kwa kusema huna mume